Hello, hello my good people. Hello this beautiful morning. Hope kila mtu ako poa, kila mtu ako salama, kila mtu ameamka vizuri na mumelindwa na Mwenyezi Mungu. Sababu guys, tulisema we have to trust in God. We have to trust in God. And so guys, niko hapa sababu ya kitu fulani yenye haijanifurahisha. Na what I would like to tell my sister, Malaika Kimani, you are doing a very good work. Unafanya kazi mzuri sana. Na what I know, kuchangisha hiyo pesa si ati unachangisha pesa yako, sababu unajua uko kazi na hauwezi kosa pesa yako. Unachangisha hii pesa sababu kuna watu kadhaa tulikuwa tunafaa kusaidia. Unachangisha hii pesa as even a token to some people, sababu mtu kama Ndolo amewahi saidia Senior Dave sana, but we have never supported Ndolo. But Malaika Kimani and the fans, we came up with the first Malaika Kimani came up with a solution ama na hiyo option, akasema that mnaona aje if kama tunaweza support our DCI, sababu DCI that time ni wakati alikuwa ameibiwa, hakuwa na anything, na kulikuwa kunasemekana ile pesa ni ya chama, ni ya church, na ameambiwa alipe. Na sababu ile pesa iliibiwa akiwa kwa mission ya Senior Dave, we said that we need to support him. Malaika raised up the voice na tukamuunga mkono. Na kama ulikuwa unajua after ukichangisha ile kitu itakuuma, maana ya kuchanga ilikuwa nini? Haungechanga hiyo pesa. Then akakuja na nini ya Ndolo, sababu pia Ndolo alikuwa amechukua loan wakati alikuwa hospitali, na ile kitu bado ilikuwa imefanyika akiwa kwa mission ya Senior Dave, na watu walichanga. We came to Senior Dave, the same case applied, na Senior Dave akaweza kuchangiwa. So wakati Malaika alikuwa anachangisha, alikuwa analeta chenye amechangisha kwa mtandao, until tukasema that hafai kukuwa analeta kwa mtandao, sababu tulikuwa tunafikiria maybe ndio ilikuwa imemake Freddy hatakiwe kwa barabara. So hata tukiona amenyamaza, what I know is hakukula ile pesa. Guys, I'm a witness, Malaika hakukula ile pesa. I'm a witness, hakuna hata coin moja haliweza kuficha. So wakati alileta, alichangisha ile pesa, hakuna receipt hakuwa analeta kwa mtandao. So yule yoyote yako hapo tena unaenda kufuatilia pesa yako kwa tycoon. Tycoon ni mtu wa kwenda kufuatilia kitu kwake. Si hata ni afadhali ungefuatilia kwa mtu kama Elvis. Na swali langu ni kuchangisha ama kusapoti mtu ni kama kutoa sadaka kanisani. Kuna maana gani after umesapoti mtu uanze kuulizia nilituma pesa fulani ilifika, nilituma pesa fulani ilifika? Na kama ulikuwa na doubt, my fans, kama ulikuwa na doubt ukajua niko na doubt ya kutumia huyu demu hizi pesa, kwa nini haukutuma kwa simu ya Senior Dave direct na uko nayo, badala ya kutumia Malaika, then ukae hapo uanze kufuatilia? Na venye tunarusingi baraka zetu watu wangu, ni hiyo mambo ya umetoa kitu, you are helping, but unataka kufuatilia ile kitu ilienda aje, ile kitu ilifanya nini, ile kitu ilifika. So far si umechanga, ikuwe ilifika ama haikufika, ilitoka kwa mikono yako na Mungu anajua ilitoka. God knows that ulitoa. So hatutaki kujua we ulitoa ama hukutoa, na wakati umeambia Mungu mtu mwingine, you have made the left hand to know that you are helping, na hivyo ndivyo unakuja kulose baraka zako. So achaneni na Malaika, sababu hakuna mtu mwingine alicome up na hiyo option ama alicome up na hiyo agenda, tukamwambia no, hakuna. But Malaika venye alikuja nao na kulingana venye watu wanampenda, people agreed, sababu so many people walikuwa na wanamtrust. So wewe mwenye uko hapo unaona kama 12,000 zinaweza fichwa, haungetuma kwake, ungetuma kwa Senior Dave direct. And I knew this has to raise, sababu mambo ya watu wengi inakuanga na shida sana, mambo ya groups of people inakuanga na shida sana, na hata ufanye uzuri gani, watu hawatawahi ona ile uzuri yenye umefanya. So let us not attack Malaika. And Malaika, you have to ignore You have to ignore what people are saying, sababu hata uoshe mtu miguu atakwambia hukumuosha vizuri. Hata ulale mahali watu wapitie juu yako ya wakikukanyanga ndio waweze kufuka ng'ambo ile ingine, bado watasema uko na tumilima na tumabonde, so wanashindwa kukukanyanga vizuri. So you have to ignore some things. And guys, when you are asking something, angalia unauliza kwa nani. Mimi Tycoon si mtu naweza uliza ati kitu fulani inaenda aje. Tycoon mwenyewe ajielewi, ataelewa aje mambo yenu? Tycoon mwenyewe hata ajui yako area gani, ataelewa aje mambo yenu? Let us style up. Let us style up. Na wakati umesaidia mtu, acha kushida, acha kupiga kengele that ulisaidia. Acha kupigia watu filimbi that ulisaidia. Nyamaza na Mungu ajue that nilisaidia, so that hata Mungu ataweza kukubariki, so that hata Mungu ataweza kurudisha hiyo pesa mahali ilitoka. Wakati umesema ujue baraka zako zimepotea, na hivyo ndivyo tunaruhusu baraka zetu bila kujua. Huwezi toa hata sandaka ukaenda kuuliza ile sandaka pasta alifanya nayo nini? Mwenye aliokota ile chondo pale, ile pesa kweli ilifikia pasta juu mimi nilitoa 1,000? Hii haitawasaidia. So if you know that you want to help, help and be silent. Acha ikuwe hiyo secret ni wewe na Mungu wako. Malaika hata hayuko hapo kutaka kujua nani walituma, nani hawakutuma. Umesikia hata hakutumia namba yake. So guys, acheni tukue watu wazuri, tukue watu wema, ndio Mungu aweze kutubariki, aweze kutufungulia milango. Anyway, sijasema hivyo kama nawakelelesha, lakini nawapenda na ningetaka tusome mambo ingine. Nataka tusome vyenye Mungu anafungulianga mtu milango, watu waache wakiuliza huyu anafanyanga nini, lakini kumbe ni ile 1,000 ulitolea senior defu na ukanyamaza akiwa kwa shida. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and have a good day. I love you.